Ripoti za TRC Mzundu TV zinatokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari Kabukundani, na lengo hasa kubwa liloweza kutufanya tuweze kufika hapa ni kuja kwa ajili ya kushuhudia namna ambavyo TEHAMA inaweza kutumika katika swala zima la ufundishaji. Na kwa kuanza tunakwenda darasani, tutakwenda kuangalia somo la geography, tutakwenda kuangalia namna ya kutumia TEHAMA katika kufundisha somo la geography kwa kidato cha nne. Ambatana nami sambamba, twende madarasani, twende nikakupitishe ukaone namna ambavyo mwalimu mahiri wa somo la geography kwa kidato cha nne anavyoweza kutumia TEHAMA katika swala zima la ufundishaji na namna gani ambavyo TEHAMA inaweza kumsaidia katika ufundishaji na kumfanya somo lake liweze kueleweka kwa urahisi kwa wanafunzi. Naam, katika kuhitimisha ziara hii ambayo nimeifanya katika shule hii ya sekondari Kabukundani, nimeweza kuzungumza na wanafunzi tofauti tofauti, na hapa nakuletea mwanafunzi ambaye anakwenda kuelezea namna vita ya kwanza ya dunia ilivyoanza na sababu zilizosababisha mpaka vita ya kwanza kuendelea.
Going to see about Great Economic Depression. Great Economic Depression, this was economic complete depression on worldwide, which occurred in 1929 up to 1933. This Great Economic Depression was caused worldwide on the world effect, big effect. So we are going to show the effect of Great Economic Depression. First effect of Great Economic Depression in Africa is that we saw that Great Economic Depression saw that it is lack of industries. Industries we are becoming low because after the First World War was a cause to depopulation of raw materials which were produced by African people. So, but also we are going to saw about another effect of GED, which is Great Economic Depression, which is on Great Economic Depression also we saw that intensive exploitation on Europe. When you after saw about the First World War, those imperialist power, they was coming to Africa to check again for their colonialist in order to dominate again, in order to get raw materials and sustain to their European nations. For example, I saw Germany were returned to African, to its colony, which was Tanganyika. Since that time, they are taken. And but also we saw that on case of intensive exploitation, they were coming to intensive to make exploitation from Africa in order for their countries to be helped and to start building again. But also I saw that another effect of Great Economic Depression that in Africa, after Great Economic Depression occur, social education, social services were declining due to that GED, which is Great Economic Depression. Those activities, those social services, for example, education, health services, were declining due to Great Economic Depression because most African people, they depend raw materials to cultivate, and hence they are going to sell in the industry. But today I should end here, and I wish all the best. Thank you.
Nikiripoti tokea hapa ndani ya viunga hivi vya shule ya sekondari Kabukundani iliyoko kata ya Kabukundani, halmashauri ya wilaya Handeni, mimi ni Chisco wa TRC Mzundu TV, Handeni DC.